Na ukweli tumejionea ya kwamba wananchi familia kama 26 zimeweza kuathirika, na ndio sababu tumekuja tumejionea na tumepata ya kwamba wako na mahitaji ambayo tunastahili tushughulikie, na hayo yote hiyo ndio kazi ambayo tutaifanya.
Kazi dunia hii haiwezi kuwa kwamba mtu ambaye ni tajiri anapewa shamba mahali pazuri, alafu mtu ambaye ni maskini ya Mungu anapewa kwa maji. Maana tajiri akipewa huku anaweza kujitetea, alete katapila, aweke mitaro, ajenge nyumba ya permanent na akae vizuri. Lakini sasa ameenda kujenga kule, maji yote yanatoka kwake na kuja kuua maskini huko chini. Iko siku itafika, iko siku itafika.
Tuko kutoka kule mlimani, maeneo ya Endebess yote na kuja hapa, na watu wengi wameathirika. Tuko hapa kwa sababu nyumba nyingi zimejaa maji na watu hawana mahali pa kulala, na pia maji ya kunywa ni shida kubwa sana. Na pia kuna watu ambao tayari wamehamia katika shule hii, wanakaa katika shule hii ya Mandarara ambao makao yao maji yameweza kufurika.
Imeniadhiri, sina mahali pa kulala, penye nalala nalala kwa maji. Kila hata kupika ni shida, watoto kukula ni shida. Sasa hata nimeshindwa vile naweza fanya, serikali mnisaidie.